Sifa zote za ujenzi wa nyumba nzuri wanazo Danube Home. Hapa ndio utapata vitu vyote vizuri vya ujenzi wa nyumba za kisasa. Karibu GSM Mall, Pugu Road, Dar es Salaam.
Hali ya ulinzi na usalama. Mheshimiwa Spika, hali ya ulinzi na usalama nchini ni ya kuridhisha. Vyombo vya ulinzi na usalama viko imara na katika hali ya utayari katika kulinda amani na utulivu. Operesheni za kupambana na uhalifu kama vile udanganyaji, unyang'anyaji kwa kutumia silaha, nguvu, kuteka magari na matishio mengine ya kiusalama vimefanyika katika jitihada za kupambana na uhalifu nchini. Mathalan, katika kipindi cha Julai 2016 hadi Disemba 2016, operesheni Kamata Magendo ilifanyika katika mikoa mbalimbali na kufanikiwa kukamata watuhumiwa 109 na mali zenye thamani ya shilingi zaidi ya milioni 388,271,000. Usalama barabarani. Mheshimiwa Spika, kikosi cha usalama barabarani kinaendelea na kusimamia usalama barabarani. Pamoja na operesheni hizo, bado kuna ripoti za vifo vinavyotokana na ajali. Licha ya takwimu kuonesha vifo vinavyotokana na ajali kupungua, bado jitihada za makusudi pamoja na umakini katika matumizi ya vyombo vya moto inabidi viongezeke. Kila mtumia chombo cha moto aendeshe kwa uangalifu na askari wa usalama barabarani waendelee kuchukua hatua stahiki kwa wanaovunja sheria za usalama barabarani ili kuokoa maisha yetu na watumiaji wengine wa barabarani. Wahamiaji haramu. Mheshimiwa Spika, misako na doria zilizofanyika katika kati ya Julai 2006 mpaka Disemba 16 ziliwezesha kukamatwa kwa Watanzania na wageni 6916 kwa makosa mbalimbali ya kiuhamiaji ikilinganishwa na Watanzania na wageni 3119 waliokamatwa katika kipindi kama hiki mwaka 2015. Hii ni ongezeko la asilimia 55. Takwimu hizi zinaonesha ama kuongezeka kwa jitihada za kuwasaka wahamiaji haramu na kuwachukulia hatua za kisheria au changamoto hii imeongezeka duniani. Hata hivyo, lazima idara iendelee kujizatiti. Haingii akilini kundi la wahamiaji linalopita kwenye mikoa zaidi ya mitatu bila kukamatwa, na ni lazima idara ya uhamiaji iendelee kujitathmini na kujipanga vizuri zaidi. Udhibiti wa silaha. Mheshimiwa Spika, serikali imeendelea kuwakamata wahalifu wanaojihusisha na uhalifu wa kutumia silaha haramu. Aidha, imeweka utaratibu wa kuteketeza silaha zote zinazokamatwa ili zisiweze kurudi tena kutumika katika uhalifu. Hiyo huko mkoani Kigoma. Kwa upande mwingine, katika juhudi za kudhibiti wa uzagaaji holela wa silaha haramu, serikali inaendelea kufuatilia mipaka ya mkoa wa Kigoma, mkoa wa Kagera ili kudhibiti uhamiaji holela wa wananchi wa nchi jirani. Serikali itaendelea kusimamia mipaka hiyo ili kudhibiti uingiaji huo pamoja na uingizaji wa silaha kiholela kwenye mikoa hiyo ya Kigoma na Kagera. Lakini pia serikali ifanya zoezi la uhakiki wa silaha zote zinazomilikiwa kihalali, ambapo asilimia 65 ya wamiliki wa silaha walihakikiwa. Natoa rai kwa wamiliki wote wa silaha nchini ambao bado hawajahakiki silaha zao wafanye hivyo kabla na ifikapo tarehe 30 mwezi wa 6 2017. Vinginevyo watapoteza leseni ya umiliki kwa kukiuka sheria. Mheshimiwa Spika, kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, jukumu la ulinzi na usalama wa nchi yetu ni la kila mwananchi. Hivyo natoa wito kwa wananchi wote kuendelea kutekeleza jukumu hili kwa kuepuka kushiriki hujuma dhidi ya nchi yetu na kwa kutoa taarifa za watu wenye nia mbaya ya kuhatarisha amani na usalama wa nchi yetu. Kabla ya kuhitimisha hotuba yangu, Mheshimiwa Spika, niruhusu nibainishe masuala matano ya msisitizo ambayo ninawaomba waheshimiwa wabunge na wananchi kwa ujumla wayazingatie na wahamasishane katika kuyatekeleza. Masuala hayo ni haya yafuatayo. Moja, usalama wa chakula unaanzia katika ngazi ya kaya. Kila kaya inatakiwa iwe na utaratibu wa kuwa na chakula cha akiba, wakati serikali inaendelea na wajibu wake wa kuhakikisha kwamba pale kwenye mapungufu tunaweka utaratibu mzuri wa kuongeza chakula kwa kuwa na hifadhi ya chakula. Kila mwananchi anao wajibu wa kujiwekea akiba ya chakula kwa ajili ya kaya yake. Mbili, dhamira kuwa na bajeti ya kujitegemea kwa asilimia 100 inategemea jitihada zetu za makusanyo ya kodi. Hivyo kila mwananchi anao wajibu wa kulipa kodi stahiki bila kushurutishwa, na kila mnunuzi anao wajibu wa kudai stakabadhi kwa kila bidhaa anayoinunua. Aidha, kila mwananchi anao wajibu wa kufichua vitendo vya ukwepaji kodi pale anapoona kwamba pana dalili za vitendo vya hujuma Za uibiaji kodi. Tulipe kodi kwa maendeleo ya nchi yetu. Tatu, tunapoendelea kuhamasisha ujenzi wa viwanda na kuvutia mitaji kwa ajili ya biashara mbalimbali hapa nchini, atakayefanya viwanda na biashara hizi ziwe endelevu ni sisi wa Tanzania. Hivyo, pamoja na kusisitiza uzalishaji bora, tunalo jukumu la kulinda viwanda na biashara za Tanzania kwa kununua bidhaa zinazozalishwa hapa nchini. Unaponunua bidhaa zinazozalishwa hapa nchini, sio tu unasaidia viwanda hivyo viendelee kuongeza ubora na bidhaa zao, bali pia vinavifanya vizidi kuimarika na kutoa ajira nyingi kwa vijana wa Kitanzania. Nne, azima ya serikali ya awamu ya tano ni kumtumikia kila Mtanzania popote pale alipo. Kama nilivyoeleza awali, nimebaini baadhi ya kero za wananchi ambazo zingeweza kutatuliwa katika ngazi ya wilaya zinaletwa kwenye ofisi za viongozi wa kitaifa au zinasubiri ziara za viongozi hao. Na wasihi viongozi wa mikoa na halmashauri tena, tembeleeni vijiji na mtatue kero za wananchi huko vijijini. Aidha, hakikisheni mikutano ya vijiji iliyowekwa kwa mujibu wa sheria inasimamiwa ufanyikaji wake, na maazimio yanayofanywa yanayopatikana kwenye vikao hivyo yafike kwenye vikao halali vya maamuzi. Waheshimiwa wabunge wenzangu, ninyi ni sehemu ya halmashauri zetu, na wasihi sana muendelee kutoa msukumo wa uwepo wa vikao kwenye ngazi zetu. Mwisho, mipango ya maendeleo nchini na jitihada za wananchi kujikwamua na umaskini vitafanikiwa endapo tutaendelea kuwa na umoja na kudumisha amani na utulivu. Hivyo kila mmoja wetu aendelee kuwa mlinzi wa amani na kuhamasisha ufanyaji kazi kwa bidii na maarifa. Hitimisho. Mheshimiwa Spika, tunaahirisha bunge lako tukufu tukiwa na habari njema kwenye tasnia ya michezo ambazo zinatupa nguvu na hamasa ya kuendelea kufuatilia na kuhamasisha uwekezaji kwenye shughuli za michezo na burudani kama moja ya maeneo ya kutengeneza ajira kwa vijana wetu. Kwanza, mwezi Januari mwaka huu 2017, Mtanzania mwenzetu Alphonce Felix Simbu aliibuka mshindi kwa kunyakua medali ya dhahabu kwenye mashindano ya riadha ya dunia kule ya Mumbai Marathon. Lakini mbili, Mtanzania mwenzetu Nasib Abdul maarufu kama Diamond Platnumz alipata heshima kutumbuiza kwenye ufunguzi wa fainali za Kombe la Afrika lililomalizika hivi karibuni nchini Gabon. Na mwisho, lakini sio kwa mwisho kwa muhimu, timu ya taifa ya vijana walio chini ya umri wa miaka 17 Serengeti Boys imefuzu kwenye fainali za Kombe la Afrika kwa vijana walio chini ya umri wa miaka 17 zitakazofanyika nchini Gabon tarehe 2 mpaka tarehe 16 mwezi Aprili mwaka huu wa 2017. Lakini pia nitambue jitihada za timu ya Bunge Sports Club iliyoshiriki nchini Kenya, kwani miongoni mwa matukio muhimu yaliyojitokeza katika mwaka uliopita. Tuwapongeze sana waheshimiwa wabunge kwa ushiriki wenu na kwa makombe mlioyaleta. Lakini mwaka huu 2017 Tanzania au bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni mwenyeji wa mashindano ya mabunge Afrika Mashariki. Tunayo nafasi ya kujiandaa vizuri na tunaomba washiriki wabunge wote tushiriki kwenye mazoezi ili kuweza kubaini vipaji vyenu na hatimaye tuunde timu za bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nitumie bunge lako Mheshimiwa Spika, nitumie bunge lako tukufu kuwapongeza wachezaji, benchi la ufundi la timu ya bunge, lakini benchi la ufundi la TFF na wengine wote waliofanikisha timu zetu zote hizi, ile ya bunge na Serengeti Boys, kufikia hatua hiyo. Mheshimiwa Spika, vijana wetu wa Serengeti Boys wametimiza wajibu wao na kwa hakika wametutoa kimasomaso kwa kufikia hatua hiyo. Natoa rai kwa Watanzania wote kote ulimwenguni kuiunga mkono timu yetu ili iweze kushindana kikamilifu. Nalishauri Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF liwe na maandalizi mazuri na ya mapema ili timu yetu ya Serengeti Boys isiwe mshiriki tu, bali itoe ushindani wa kweli na kuchukua kombe hilo. Aidha, TFF itumie mashindano hayo kama chachu ya kuongeza msukumo katika soka nchini. Binafsi sifurahishwi sana kuona taifa letu lenye vipaji lukuki vya michezo ikiwemo soka na riadha pia ikiwemo, ikiwa nyuma hapa Afrika Mashariki. Mheshimiwa Spika, nihitimishe hotuba yangu Kwa kuwaombea waheshimiwa wabunge mwe na safari njema mnaporejea majimboni kwenu. Mwenyezi Mungu awajalie na siha njema katika kipindi chote mtakachokuwa majimboni, ili muweze kuchukua maoni ya wananchi mnaowakilisha kwa lengo la kufikisha maoni yao kwenye mkutano ujao ambao utakuwa ni mahususi kwa ajili ya bajeti. Mheshimiwa Spika, baada ya maelezo hayo, napenda kutoa hoja kuwa bunge lako tukufu sasa liahirishwe hadi tarehe 4 mwezi wa Aprili mwaka huu 2017, siku ya Jumanne saa 3 asubuhi litakapokutana tena katika ukumbi huu hapa Dodoma, makao makuu ya serikali nchini Tanzania. Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja.
Asante sana Mheshimiwa Waziri Mkuu. Hoja imetolewa na imeungwa mkono na wabunge wengi kweli kweli. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa hotuba nzuri. Sasa waheshimiwa wabunge, nitaomba niwahoji kuhusu hoja iliyowekwa mezani hapa na Mheshimiwa Waziri Mkuu, hoja ya kuahirisha bunge hadi tarehe 4 mwezi wa 4. Wanaoafiki waseme ndio,
Ndio.
wasioafiki waseme sio.
Sio.
Nadhani walioafiki wameshinda. Wale wengine wanataka kubaki na sisi Dodoma hapa wanakaribishwa tu.